Kwa hiki ambacho kinazungumzwa kuhusiana na Zuchu kidogo kinanipa wasiwasi na najaribu kujiuliza pia sasa itakuwaje kama kweli ikitokea kama hivi ambavyo mambo inasemekana ndivyo yalivyo. Sasa tunafahamu kulikuwa kuna ujio wa Tanasha Donna kwa ajili ya kumsalimia Zuchu, kumpa hi na kumpa congratulation. And of course tumeona wakiwa pamoja, video zimetrend na vitu kama hivyo. Sasa katikati ya furaha hii ambayo watu wengi walikuwa wanasema kwamba it is all about love, ambayo Tanasha Donna ameamua kumshow Zuchu, kuna kitu kimoja ambacho kinazungumzwa sana na mimi nikaona sio kesi, acha nikiseme hapa, pengine tunaweza tukapata maoni ya watu wawili watatu, kwa sababu kila mmoja anakuwa na mtazamo wake. Ila kwa upande wangu kimenishtukiza kidogo na kupata wasiwasi kwamba sasa itakuwaje kama hili jambo likiwa kweli. Naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kabla sijakupa hii story jinsi ilivyo, kuna stories na updates nyingi sana za mastaa ambazo mimi nitakuwa nazidi kukusogezea hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Sasa cha kufanya, ikiwa ni moja tu ambao hutaki kukosa story yoyote kuhusiana na mastaa wako wote ambao wanakubali, basi tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuna comment yako kuhusiana na kile ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Naitwa Gabi Official, as I told you, tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. Tunafahamu vizuri kabisa kwamba Tanasha Donna this time alikuwepo kwa Zuchu kwa ajili ya kumpa hongera kutokana na kwamba Zuchu tayari amejifungua mtoto. And of course imekuwa ni kitu ambacho imekuja kama surprise package, kwa sababu kwa wanawake wengine waga ni tofauti kabisa. Yaani unaona kabisa mwanamke mwingine amezaa na yule mwanaume ambaye wewe ulikuwa naye kwenye mahusiano, alafu uweze kwenda kumpa hongera, alafu ni nyumbani kwa yule yule mwanaume, alafu ukizingatia ni kwamba way back ama kipindi cha nyuma tulikuwa tunaambiwa kwamba Mama Dangote pamoja na familia yake kwa ujumla, kwa sababu hawampendi Zuchu, walikuwa wanamtumia Tanasha Donna kuja nyumbani kwa Diamond ili kuweza kuonekana kama vile wana mapenzi na Diamond, Zuchu aweze kumind, aweze kuondoka na vitu kama hivyo. So this time baada ya Tanasha Donna kuweza kuja, wakafurahi na vitu kama hivyo. Moja ya maneno mengi ambayo yanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kujirudia ni swala la kwamba Zuchu awe makini sana na Tanasha Donna, kwa sababu yawezekana ikawa ni mtego ambao umetumwa na familia kwa ajili ya kuja kutengeneza bomu kwa Zuchu ambalo linaweza likamzuru kwa namna yoyote ile pale ambapo wao wanawaza. Sasa watu wanasema kwamba Zuchu awe makini sana na Tanasha Donna kwa sababu baadaye atakuja kujutia, lakini pia Diamond ni kama haelewi kwamba wenzake wanamzunguka kinamna fulani. By the way, mimi nikaona sio kesi jamani, ngoja nililete hili. Tunafahamu Tanasha Donna aliwahi kuwa mke wa Diamond na mtoto, Zuchu the same pia ndio mke wa Diamond Platnumz. So hiki kinachozungumzwa kuna namna fulani, na wenzangu pia amepata wasiwasi kwamba vipi kama ikitokea, au nadhani kwamba haliwezi kutokea kwa sababu pengine watu wanawaza mbali tu, au pengine ni kutokana na kwamba watu wako na love na Zuchu ndio maana hawataki jambo baya limtokee, na mwisho wa siku ndio maana wanaongea kitu kama hiki. Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.